بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ميراث النبي في ثواب العمل الصالح، mlango wa pili, thawabu siwaki, thawabu zilizopo katika kulazimiana na ibada ya kuswaki. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل صلاة. رواه البخاري ومسلم وأحمد وابن خزيمة وابن حبان. Hawa ndio ambao wameipokea hii hadithi, hadithi ya sahaba Abu Huraira, Allah amridhie Abu Huraira, kwamba hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam amesema: laula an ashqa ala ummati, lau nisingelikuwa nachelea mashaka ala ummati, juu ya umma wangu, kama si hofu yangu mimi kuhofia kuwatia umma wangu katika mazito, lau kama sikuchelea mashaka na mazito na tabu juu ya umma wangu. Na kwenye riwaya imekuja laula an ashukka ala almu'minin, kwenye riwaya nyingine aliyopokea Imam Muslim rahimahullah, badala ya kusema laula an ashukka ala ummati, imekuja katika riwaya nyingine ya Imam Muslim laula an ashukka ala almu'minin, lau nisingelikuwa nachelea mashaka kwa waumini. Kwa maana hii sifa yao waumini watakaokuwa wanaifanya. Na imekuja riwaya nyingine kwenye Bukhari, badala ya laula an ashuqa ala ummati, imekuja laula an ashuqa ala nnas, lau nisingelikuwa nachelea mashaka juu ya watu kuwatia uzito, la amartuhum bisiwaki, basi wallahi kwa hakika ningeliwaamrisha watu wapige mswaki, waswaki, inda kulli salatin, kila pale wanapotaka kuiendea swala, kila pale wanapotaka kuiendea swala. Na imekuja riwaya nyingine, la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu'in, ningeliwaamrisha waswaki kila wanapotawadha, wanapotawadha waswaki kabisa. Na hii pia ameitaja al-Imam al-Bukhari ta'liqan. Hii ndiyo hadithi ya pili iliyopo katika mlango wa pili kwenye hiki kitabu Mirathu Nabii sallallahu alayhi wasallam. Tunaona ndani yake ubora juu ya suala la kuswaki na fadhila zake, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza Waislamu Kuswaki, ingelikuwa haogopi mashaka, basi tungelikuwa tunaswaki vipindi vitano, ikiwa swala kwa maana ya swala ya faradhi. Alfajir unapokwenda kuswali swaki, adhuhuri unapokuja kuswali swaki, alasri swaki, almaghrib swaki, alisha swaki, au kila wakati unapotawadha swaki. Hii kuonesha kwamba ibada ya kupiga mswaki ni ibada maridhawa mbele ya sharia ya Allah tabaraka wa taala. Na wakataja wanawazuoni fadhila za mswaki au yale ambayo kwamba yanapatikana katika kuswaki, manfaa yake mengi wametaja. Na ziko sehemu wanawazuoni wakakokoteza kwamba sehemu hizo watu watakiwa waswaki. Ni sunna muakkada, haikuwa ni amri ya lazima, kwa kuwa Mtume akachelea kwetu uzito. Angelikuwa hachelei uzito, angelituamrisha amri ya lazima. Kwa hiyo itabaki kuwa sunna ya kuswaki ni sunna iliyokokotezwa, na kuna sehemu wamesema ahlul ilm ya kokotezwa kuswaki. Katika hizo wakati wa kutaka kuswali imekokotezwa. Katika hizo wakati ambao mtu anaamka usiku kwa ajili ya kuswali, katika sehemu hizo ni wakati ambao harufu ya kinywa imebadilika, harufu ya kinywa imebadilika. Kadhalika rangi ya meno yatakapokuwa yamebadilika, yanapokwenda katika hali ya umanjano. Katika hizo ni pale mtu anapokuwa anaingia nyumbani kwake akutane na familia yake, yapendeza aanze na kuswaki, kama ilivyokuja hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha anasema radhiallahu anha, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yabda'u bis-siwak idha dakhala manzilah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kuswaki anapoingia nyumbani kwake. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuonesha nafasi ya mswaki katika Uislamu, akasema as-siwak matharatun lilfami mardatun lirabbi. Hadithi ametaja al-Imam an-Nasa'i kwa isnadi iliyokuwa sahihi, kama alivyosema al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kwamba kuswaki tendo hilo matharatun lilfami ni kutoharisha mdomo na kukitoharisha kinywa kikawa tahara. Hiyo ni faida, mardatun lirabbi. Lakini kadhalika tendo hilo la kuswaki linamridhisha Mola. Allah humpenda mja wake anayeswaki, na muda wowote ni muda wa kuswaki. Abdurrahman mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu alipoingia nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kumsalimia wakati wa maradhi yaliyosababisha kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliingia ilhali ana mswaki, anaswaki. Kaja kumsalimia mgonjwa, apiga mswaki, mswaki wa mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaukodolea macho. Aisha anasema nikafahamu mapenzi ya Mtume kupenda mswaki. Nilipomuona ameukodolea macho mswaki wa Abdurrahman radhiallahu anhu, nikamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhudhuhu lak, nikuchukulie ule mswaki? Fa ashara birasihi an na'am, akaashiria kwa kichwa kuitika swali, kujibu swali la Aisha kwamba ndiyo nichukulie. Akauchukua mama Aisha akaukata, kisha akamlainishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa akaswaki. Anasema Aisha, sikuwahi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswaki uswakiji bora kama siku hiyo. Alipomaliza tu kuswaki, akainua kidole chake juu akisema fi rafiqil a'la thumma qada, kisha akamalizika, yani akafa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya tunayapata katika hii hadithi fupi. Kadhalika katika hii hadithi ndani yake tumeona shafaka na huruma alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwahurumia umma wake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonea huruma katika ukamilifu wa huruma yake au huruma zake kwa umma wake. Alikuwa baadhi ya wakati akiacha jambo fulani kulifanya kwa kuchelea lisije likafaradhishwa hilo jambo kwa umma wake, alafu umma wake ukapata tabu. Aradhiwa aache ili lisije likafaradhishwa hilo jambo likawa la faradhi, likawa la lazima kwa umma wake, alafu umma wake wakaja wakapata tabu. Nafahamu nyinyi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzoni kabisa alikuwa akiswali tarawehe msikitini, jamaa anawaswalisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Baadaye akakata kuja msikitini kuswali tarawehe, ambayo ni ibada ndefu katika swala zetu tarawehe. Akawa anasali nyumbani kwake, akatoa sababu ya kuacha kutoka nyumbani kwake kuja msikitini, akataja sababu kwamba nimechelea isije ikafaradhishwa. Lau ingelikuwa tarawehe ni faradh ingekuwaje hali? Kwa hiyo kaacha lile kwa sababu ya kuwahurumia umma, na ndivyo maana Allah akamsifu katika Qur'an, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Hakika amekujieni mtume anayetokamana na jinsia yenu ya utu, ni mtu kama nyinyi, azizun alayhi ma anitum, yanamkera mno yale ambayo yanakutaabisheni nyinyi. Hapendi mtaabike huyo mtume, hapendi mpate tabu. Azizun alayhi ma anitum, yanamkera mno yale yanayokutaabisheni, hapendi tabu yenu, hapendi kuwaona mnapata tabu. Harisun alaikum, anapupa ya kheri juu yenu, anapenda mpate hidaya, anapenda mfaulu, anapenda mwokoke na adhabu za Allah tabaraka wa taala. Bilmu'minin, huyo mtume huyo kwa waumini Waislamu, raufur rahim, ni mpole mwingi wa huruma, anawahurumia Waislamu. Hizi ndizo sifa zake alizozitaja Allah subhanahu wa ta'ala kwake. Hii ni aya ya 128 katika suratu At-Tauba. Kadhalika katika huruma alizokuwa nazo mtume huyu mpaka akasema alayhi salatu wassalam, lau nisingelikuwa nachelea mashaka juu ya umma wangu, ana hofu ya sisi kupata tabu. Miongoni mwa sifa zake ni yale aliyoyataja, kwamba siku ya kiyama watu watachanganyikana hawa kwa wale, kisha watawaendea mitume na manabii kuwaomba wamuombe Allah aje kuwahukumu waja wake wakiwa katika hali hiyo kali ya kisimamo cha siku ya kiyama. Wataenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakapokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba kwake yeye awaombee kwa Allah, anasema Mtume, faya atunani, watanijia, faaqul, mimi nitasema kuambia watu wa mahshar, ana laha, mimi ndiye mwenye uombezi huo. Baada ya kuwa walimwendea Adam alayhi salam, wakamwendea Nuh, wakamwendea Ibrahim, wakamwendea Musa, wakamwendea Isa, wote watatoa udhuru. Watakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume atawaambia ana laha, mimi ndiye mwenye uombezi huo. Fa asta'dhinu ala rabbi, nitamuomba idhini Mola wangu ili niombe. Fayadhinu li, atanipa ruhusa. Wayulhimuni mahamida ahmaduhu biha, atanipa ilham, Atanifunulia maneno mazuri ya kumsifia na kumsifu ambayo siyajui sasa hivi. Mtume anasema la tahdhuruni al'an fa ahmaduhu bitilka almahamid, nitamhimidi Mola wangu na kumsifu kwa sifa hizo. Wa akhiru lahu sajida, na nitapomoka chini kusujudu kumsujudia. Nitaambiwa ya Muhammad irfa ra'sak, Muhammad inua kichwa chako. Wa qul yusma'u laka, sema utasikika. Wasal tu'ta, uliza au omba utapewa. Washfa' tushaffa, omba shafaa utapewa shafaa. Faaqul, nitasema ya Rabbi ummati ummati, ewe Mola wangu umma wangu umma wangu. Kipindi ambacho mitume maneno yao wanasema Allahumma sallim Allahumma sallim, ewe Allah salimisha tuwe salama, ewe Allah salimisha. Lakini yeye atasema ummati ummati. Shafaka, shafaka ya Bwana Mtume sallam kwa umma wake. Ndugu zake katika mitume na manabii wanasema Allahumma sallim Allahumma sallim, lakini yeye atasemaje? Ummati ummati. Jinsi anavyohurumia umma wake mtume huyu alayhi salatu wassalam. Lakini kadhalika katika yanaonyesha juu ya shafaka na huruma alizokuwa nazo kwa umma wake na pupa yake juu ya hidaya na kuongoka kwa umma huu, ni pale alipoisoma aya ya Allah katika suratu Ibrahim, maneno ya Ibrahim akisema rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Rabbi, ewe Mola wangu, innahunna, hakika yao hayo masanamu, adlalna kathira minan nas, yamewapoteza watu wengi. Faman tabi'ani fa innahu minni, basi yeyote yule ambaye atanifuata basi huyo ni katika wafuasi wangu na umma wangu. Aliposoma maneno haya ya Ibrahim, kisha subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'ani maneno ya Isa, mtume akayasoma maneno ya Isa, in tu'adhibhum, moja katika sura Ibrahim, na hii hapa ni katika suratu Al-Maida. In tu'adhibhum, kama utawaadhibu, fa innahum ibaduka. Tumesoma maneno ya Ibrahim, kasemaje? Innahunna adlalna kathira minan nas, masanamu hayo yamewapoteza watu wengi. Atakayenifuata akaachana na ibada za kuabudu masanamu, huyo ndiye katika wafuasi wangu. Asiyenifuata huyo haambatani na mimi, hahusiani na mimi, hana mafungamano na mimi. Maana kama kuadhibu mwadhibu. Na alipoyasoma maneno ya Isa mwana wa Maryam, aliposema in tuadhibuhum, kama utawaadhibu hao waliokushirikisha wanastahiki adhabu, ndio maana yake yastahiquna dhalik, wanastahiki hilo. Fa innahum ibaduka, kwa sababu hao ni waja wako wewe. Kama ni waja wako wewe, walipaswa wakuabudu wewe. Sasa pale ambapo hawakukuabudu wewe, ukiwaadhibu wanastahiki hivyo. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim, ukiwasamehe sawa, wewe ndiye mwenye izza, ndiye mwenye hekima. Aliposoma aya mbili hizi, ya kwanza inayomhusu Ibrahim, ya pili inayomhusu Nabii nani? Isa mwana wa Maryam alayhi assalam, mtume akainua mikono yake akasema, Allahumma ummati ummati, ewe Allah umma wangu umma wangu, akiwa na maana uhurumie umma wangu, uhurumie umma wangu. Wabaka, kisha akaangua kilio akalia alayhi salatu wassalam. Faqala Allahu azza wa jalla, Allah akasema kumwambia Jibril, ya Jibril, ewe Jibril, idhhab ila Muhammad, nenda kwa Muhammad. Wa rabbuka a'lam, na Mola wako ni mjuzi zaidi. Fasalhu, Muulize Muhammad, ma yubkik, kipi kinachokuliza? Faatahu Jibril, Jibril akamjia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasalahu, akamuuliza walizwa na nini Muhammad? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu kwa yale yaliyokuwa nayo. Faqala Allah, aliporudi Jibril kwa Allah, Allah akamwambia Jibril, ya Jibril idhhab ila Muhammad, rudi tena kwa Muhammad, faqul, mwambie Muhammad, inna sanurdika fi ummatika wala nasuuka, hakika sisi tutakuridhisha kutokamana na umma wako, hatutokuhuzunisha juu ya umma wako, wala nasuuka, wala hatutokusababishia mabaya. Rawahu Muslim, hadithi amepokea alimamu Muslim. Hakusema kama alivyosema Isa, in tu'adhibhum fa innahum ibaduk. Yeye alisema ummati ummati, anauombea rahma, urfuq bihim, wahurumie, wahurumie umma wangu. Kisha akalia kuulilia umma wake alayhi salatu wassalam. Hili linaonyesha juu ya shafaka na huruma alizokuwa nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake. Bal kadhalika hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni la aqumu ila salah, mimi huwa nasimama kuiendea swala, wa ana uridu an utawwila fiha, ilhali nimedhamiria niirefushe siku hiyo swala, niirefushe hiyo swala siku hiyo, nadhamiria kuirefusha swala. Fa asma'u bukaa as-sabi, kisha mara nasikia kilio cha mtoto mdogo nyuma ya safu, kilio cha mtoto mdogo, mtoto analia. Fa atajawazu fi salati, naipunguza ile swala yangu ambayo nilidhamiria niirefushe, karahiyata an ashqa ala ummi, kwa kuchukia kwangu kumtia uzito mama yake huyo mtoto anaelia. Mama akiwa anasali mtoto wake analia, kuna hali anajihisi kwamba mtoto anakera Waislamu, anapiga kelele msikitini, huyu mtoto si anyamaze huyu. Hali hiyo Mtume amezingatia sallallahu alaihi wasallam. Nataka nirefushe swala, nasikia sauti ya mtoto mdogo, naifupisha kwa kuchukia kwangu juu ya kumtia uzito mama wa yule mtoto aliaye. Huruma kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadith imetufundisha hayo, shafaka ya Bwana Mtume na huruma zake kwa umma wake alayhi salatu wassalam, na nafasi na manzila ya kuswaki katika Uislamu. Uislamu ni usafi. Mswaki pia umezungumziwa kwenye sharia yetu. Mswaki umezungumzwa katika sharia yetu, umehimizwa katika sharia yetu, na kuna sehemu yataakadu dhalik, husisitizwa hilo. Tumetaja baadhi yake, na miongoni mwa hayo ni wakati ambao mja anataka kusoma maneno ya Allah, Qur'an, basi yapendeza kwake aswaki, ndio achukue kitabu cha Allah asome akiwa katika mazingira ya kuyafanya hayo. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.